Ambapo sasa hata waizi wamefumbua njia za kiwizi, wanabeba ng'ombe kwenye pikipiki, kitu ambacho kimetushangaza sana, na ili mpaka sasa hilo shauri linaendelea, lakini tunajaribu kutumia malitongo, wanalitongo jamii, ambapo kuna chombo tunaita litongo, saizi ndio wanaotatua hii migogoro ya nini.
Tatizo la wizi wa mifugo katika wilaya yetu ya Serengeti limeshamili sana kwa kiwango kikubwa. Yaani karibu kila siku kunakuwa na matukio mawili hadi matatu ya wizi wa mifugo katika vijiji tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaliomba tu jeshi letu la polisi lishirikiane na jamii katika kuhakikisha huo uhalifu unatoweka. Shughuli za maendeleo zinaathirika kwa sababu tukio la wizi wa mifugo linapotokea watu wanaacha shughuli.
Haipiti siku hujasikia mifugo katika kona yoyote ya wilaya yetu imeibiwa. Hizo ni mali. Hatuwezi kuzungumza maendeleo, watu wetu wanaibiwa mifugo kila siku. Utulivu umekosekana, lakini tukiwa sehemu ya jamii lazima tuwe na mchango kwa viongozi wetu wanaoshughulika na swala la ulinzi na usalama.
Lakini nikiri kwamba wizi Serengeti upo. Lakini wizi uliopo Serengeti sio kwamba unatoka nje ya Serengeti. Wanaoshirikiana na wezi wanatoka ndani ya Serengeti. Kwa hiyo mimi nimeshatoa agizo kwamba kijiji chochote kitakachoibiwa ng'ombe, wakifuata nyayo, ikifika kwenye kijiji fulani, hicho kijiji lazima kilipe hao ng'ombe. Kwa sababu hatuwezi kila siku kuzungumzia swala la wizi wa ng'ombe, wizi wa ng'ombe, hatufanyi maendeleo. Lakini hilo la kwanza. Lakini la pili, nafanya ziara sasa hivi kwenye kata zote. Nitakapofika kwenye kata zote, tutatumia mbinu, tutatumia namna nyingine ya kufanya, kwa sababu wananchi wenyewe wale wanaogopana kwenye mkutano wa hadhara kumtaja mwizi